Taarifa ambayo nimeipokea muda mfupi uliopita ni taarifa ya kutangaza kuachana na masuala ya kimziki kwa sababu alizonazo yeye binafsi. Namzungumzia mwanamuziki Madee Ali ambao wengi tumemfahamu zaidi kwa jina la Madee, kulingana na kile ambacho ameweza kukiandika na kutoa taarifa juu ya yeye kuachana na masuala ya shughuli za kimziki ambazo ndizo ziliweza kumtambulisha kwa watu wengi ambao wanamfahamu kwa jina hilo la Madee. Ametumia akaunti yake ya Twitter ambapo ameweka picha na baadaye akaisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa unaelezea namna ambavyo hatoweza kuendelea na masuala ya kimziki. Lakini pia kama haitoshi, Madee ameenda mbali zaidi na kuweza kutaja baadhi ya sababu chache ambazo zimesababisha yeye kuweza kuachana na masuala ya kimziki. Madee pia amefuta posti zote alizowahi kuziposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, na baadaye pia akawa ameisindikiza na jumbe kadhaa ambazo ameweza pia kuziweka mtandaoni. Sasa kwa wale ambao hawajapata nafasi kabisa kuweza kuona wala kutambua kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa maisha ya Madee, basi Madee ameweza kutangaza hivyo, na ni moja kati ya story ambazo zimeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita huko, nadhani pia mtakuwa mmepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimepostiwa. Madee amesema kwamba muziki ni miongoni mwa shughuli ambazo alizifanya kwa kipindi kirefu sana, lakini kwa sasa muziki unageuka kuwa miongoni mwa shughuli ambazo zimemchelewesha yeye kutimiza baadhi ya ndoto ambazo alikuwa nazo kwa sababu ya umaarufu uliotokana na muziki huo huo ambao uliweza kumpa jina kipindi hicho. Madee ameweza kuandika jumbe kadhaa, na miongoni mwa jumbe ambazo natamani zisome kwa ajili yako ni ujumbe ambao unasomeka hivi: Umri wangu umekwenda sana na namshukuru Mungu kwa huu muda alionipa. Cause nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufikia zaidi ya miaka 40. Kwa nini mimi? Why me? Asante Mungu, ninachosikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Umaarufu ni mbaya sana. Nimeamua kuacha yote na anza na hili, sitaki tena mziki na mengineyo. Asanteni. Nimeamua kuacha yote na anza na hili, sitaki tena mziki na mengineyo. Akaachia na emoji ya kushukuru kwa kusema kwamba asante sana. Nimeipata hii nikasema ni moja kati ya story ambazo mwana Has_billion hana budi pia kuweza kutambua, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha hakuna story pia ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Madee ametangaza rasmi kuachana na masuala ya kimziki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.